Muziki wa Bongo Flava unazidi kupata ushindani wa hali ya juu kutoka kwenye aina nyingine za music kila siku zinavyozidi kwenda, na hii inahatarisha pengine muziki huu unaweza ukapotea jumla kabisa na ukabaki tu kwa historia ya muziki huo ulikuwepo hapa kwetu. Ikumbukwe ni aina nyingi za muziki zimeweza kupotea, na hii ni kutokana na namna ambavyo iliruhusu muziki aina mwingine kupokelewa kwa asilimia kubwa zaidi. Unakumbuka kuhusiana na muziki wa taarabu ambao ulivyokuwa umetake over kipindi hicho na ulikuwa umeshika hatamu kwelikweli kwenye taifa hili la Tanzania, na pia kiasi cha kwamba wasanii wa muziki huo kupata shows nje ya Bongo kwenye hasa sehemu za pwani kama vile Mombasa, Komoro na kwingineko. Lakini baadaye ukaja muziki wa dance ambao Twanga Pepeta, FM Academia na wengineo wengi waliweza kufanya vizuri sana, na hili likapokelewa vizuri na kwa kubwa zaidi, na kweli fursa zilipatikana za kibiashara na kimaisha kwa watu wa dance, lakini kuruhusu kwao kwa aina nyingine za muziki kuliweza kuathiri sana muziki wao. Ndipo ambapo Bongo Flava inaonyesha mwangaza huo. Siombei hiwe hivyo, lakini kama inaonyesha kabisa kuna sehemu ambayo inaelekea sio nzuri, hasa baada ya kuruhusu muziki wa mapiano uingie na utake over. Sasa tukiacha na hilo la mapiano na kadhalika, nimekupa kidogo mwitikio wa namna ambavyo muziki wa Bongo Flava unaathirika na aina nyingine ya muziki, kwa sababu singeli sasa hivi imekuwa ikipigwa kila kona, na Dulla Makabila amekuwa akithibitisha ubora wake kwenye singeli kila siku, akiachia magoma ya singeli anafanya vizuri sana, na wimbo wake huu wa mwisho ambao umetolewa hivi karibuni kuhusu tuzo amegusa watu wengi sana, ikiwemo Diamond Platnumz, jambo ambalo Diamond amechukizwa nalo sana kwa kuitwa mtu ambaye hajatulia kwenye mahusiano. Ni neno ambalo sio zuri, lakini alimeweza kutumika kwenye wimbo huo, na mimi mwenyewe naona noma kulitaja, lakini ni Diamond amechukizwa na amemwambia Dulla Makabila aangalie na maisha yake, ajichunge kwa sababu ye hamfuatilii, kwa hiyo aachane kabisa kuchafua jina lake. Ni wimbo ambao sasa hivi uko kwenye trending na sijajua umechukuliaje, lakini wewe ambao unasikiliza kwa namna ambavyo Diamond Platnumz kuchukizwa na kauli ya Dulla Makabila, umepokeaje kwenye comment section? Lakini usisahau kusubscribe channel hii.